Mkataba kati yetu na Alameda Hospital ya kutoka Misri utakuwa ni mkataba wa 7 ambao tunaukamilisha. Hati za makubaliano yamelenga kuimarisha mahusiano katika mambo yafuatayo. La kwanza kabisa ni kuongeza ujuzi na mafunzo kwa watumishi wa sekta ya afya katika nyanja za ubingwa na ubingwa bobezi, ambapo katika makubaliano haya ambayo tumeshafanya 7, tunategemea wataalamu zaidi ya 20 kila mwaka kunufaika, aidha kwa kwenda kule au hapa ndani kufanyiwa mafunzo kwa gharama nafuu au bila gharama yoyote. 2, kubadilishana wataalamu, ambapo wataalamu wetu wa hapa nchini watapata fursa ya kwenda kujifunza nje ya nchi na pia wataalamu wa nje kuja kufanya kazi na wataalamu wetu hapa nchini, kama ambavyo tumeona Jakaya Kikwete Hospital na Moi pia wamekuwa wakishirikiana na taasisi mbalimbali, sio hizi tu, katika kuhakikisha kwamba tunapata ujuzi tofauti tofauti kutoka kwa wenzetu badala ya kubaki sisi peke yetu, kwa sababu ujuzi unapoupata kutoka nchi zingine pia unasaidia wananchi katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora. La tatu, mashirikiano ya kikanda katika masuala ya udhibiti wa magonjwa ya dharura mipakani. Na hili hasa katika East African Community ndio imekuwa kipaumbele. Tumefanya vikao zaidi ya 4 na Kenya pamoja na Uganda na katika community yetu kuhakikisha kwamba tunadhibiti magonjwa ya dharura na ya mlipuko. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunaweza kufungua milango kwenye mipaka yetu bila kuleta usumbufu wowote kwa ajili ya kufacilitate shughuli za kawaida na za kiuchumi, lakini wakati huo tukilinda afya za wananchi. 4, masuala ya tafiti na kinga pamoja na tiba. Lakini vile vile 5, kuimarisha huduma za tiba mtandao na mifumo ya tehama. Nadhani wote mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alishaelekeza mifumo ya tehama ndani ya sekta ya afya iko mingi sana. Inatakiwa ibaki michache kama mmoja au miwili ikilazimika. Sasa kwa wenzetu kwenye hizi nchi wameshapiga hatua kubwa na tuna mengi ya kujifunza na tunataka sasa tuelekee huko, tubakize mifumo michache, lakini pia tiba mtandao kwa kuweza kuwasiliana na wenzetu kama kupitia telemedicine. Lakini la mwisho ambalo hata Mr. Mishra amelisema ni swala la kupanua uwekezaji wa maeneo ya tiba na viwanda vya dawa na vifaa tiba. Tumekuwa tukihamasisha wawekezaji kutoka hizi nchi waweze kuja hapa wawekeze katika maeneo mbalimbali ambao wako interested kuwekeza katika maeneo ya huduma za tiba, lakini pia viwanda vya dawa na vifaa tiba.